Yes bana, hili ni kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wale Waislamu wote wamekuwa wakiadhimisha mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuweza kufunga siku 30. Yani Waislamu wote duniani wamekuwa wakiungana kwa ajili ya kufunga siku 30, na imekuwa ni moja kati ya ibada za lazima za kila mwaka ambapo watu huwa wanafunga. Na katika mfungo bwana, watu wanakuwa wanabadilika, wanafanya mema, yani kila kitu kinasimama kile ambacho watu walikuwa wakifanya katika siku za kawaida. Na kwa Harmonize bwana, yeye ameamua kufanya kitu kikubwa sana, kitu ambacho kinaweza kikawa ni inspiration mojawapo kwa wasanii wengine mara baada ya kuoneshwa akiwa anatoa msaada kwa watoto yatima, watoto wenye uhitaji, watoto ambao hawana wazazi, wako katika kituo fulani ambao wanalelewa na taasisi tu kwa sababu tayari walishapoteza wazazi wao. So Harmonize ameonekana kuwepo na moyo wa kuweza kuwa na huruma na kuwasaidia watoto hao, na ameonekana kuwafuturisha, lakini pia ametoa ahadi ya kuwanunulia nguo itakapofika sikukuu watoto wote wa kituo hiko. Ni bonge moja ya jambo kubwa ambalo mimi pekee binafsi limenifurahisha sana mara baada ya kuona tukio kama hili akiwa kama msanii. And of course tunafahamu msanii ni kioo cha jamii. Ina maana sisi watu wa jamii na sisi wananchi ama sisi ama jamii kwa ujumla inakuwa inakuangalia ukiwa kama msanii. So akiwa anafanya vitu kama hivi, basi inakuwa inawavuta na watu wengine pia kuweza kufanya. Na hiyo ni upendo na ndio utamaduni wetu wa Tanzania ambao tumekuwa tukijiwekea, kwa maana tunakuwa tunaishi kwa amani na upendo na tunakuwa tunasaidiana katika shida mbalimbali. So mwendekao unaweza kuona bwana jamaa mbona kama vile mziki wake umekuwa mwepesi, anabarikiwa kitu gani ambacho anacho? Si kwamba anajua sana, ila wakati mwingine matendo yako pia yanaweza kufanya Mungu akakubariki na ukafanya vitu vikubwa zaidi. So imagine wale watoto watamwombea dua kiasi gani mara baada ya yeye kuwafanyia vitu vikubwa kama vile, na amesema kwamba itakuwa ni zoezi lake endelevu mpaka hizo siku 30 zinaisha, yani mwezi mzima, yani mpaka viungo vyote vinamalizika, basi atakuwa akilisha watoto yatima kutoka taasisi mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima. Na ameliahidi hilo na amesema ataweza kufanya vitu kama hivyo na kuwanunulia nguo za sikukuu watoto wote ambao watakuwa na uhitaji. So ni bonge moja ya kitu ambacho amekifanya Harmonize. Mimi pekee nampongeza. Ni kuachie na wewe nafasi ya kusema chochote, kumpongeza ama kusema neno lolote kuhusiana na hiki ambacho amekifanya. Binafsi nimependezwa sana na hiki na ninamwombea sana aendelee kuwa na moyo kama huu, lakini hata wewe ambaye unanisikiliza na mwingine yeyote yule mwenye nafasi ama uwezo wa kufanya hivyo, basi ni bora afanye, ili mradi kuweza kujitengenezea nafasi nzuri zaidi kwa Mungu na kuweza kufungua milango ya baraka. Nikutakie kheri ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani popote pale ulipo, na nikutakie utazamaji mwema wa story nyingine nyingi ambazo naweza kukuletea hapa ndani ya Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.